Siku ya kwanza kuita abiria nilikuwa nasikia aibu.
Ukasikia hivi.
Unajua siku ya kazi abiria ni wengi, alafu watu ni wengi, alafu magari ni mengi, kwa hiyo pale kila mtu anakuona.
Jumatatu hiyo.
Jumatatu hiyo Blue Monday tunaitaga.
Watu wanaenda kazini.
Siku ya kazi, siku ya mavuno.
Siku ya mavuno. Mnaitaga siku ya mavuno.
Ni siku ya kazi. Unaweza kukuta Jumatatu ikawa imechangamka sana. Abiria akatoka kwa wingi. Lakini unaweza ukute Jumatatu nyingine ni ya simple, iko kawaida. Lakini siku hiyo ya ilikuwa siku ya mavuno kwangu.
For first time umeingia kwenye gari.
First time siku ya Jumatatu nimevaa gwanda zangu pale, suti nyekundu zile, niko smart.
Zilikuwa mpya au?
Zilikuwa mpya. Niliita abiria. Watu wananiambia, wewe utaweza? Nikamwambia nitaweza. Watu wananiambia fanya kazi tu, usiangalie watu kwa sababu hapa mjini kila mtu ana maisha yake.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life.
Yeah, it's just a twin.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea kile kilicho bora, na siku ya leo tukaamua kumtafuta bwana dada yetu ambaye unamuona hapa, yeye ni kondakta wa daladala. Kazi yake kubwa ni kushika fedha kutoka asubuhi mpaka jioni, au sio bwana? Sasa nataka tufahamu alianzaje anzaje, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wanasema kwamba kazi ya daladala ya kondakta siwezi kabisa. Wanamshangaa mwanamke ambaye anafanya kazi ya kondakta. Sasa tumempata dada yetu hapa bwana, tunataka tufahamu vitu vichache, lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa, au sio bwana, kupata zile updates zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Okay, sawa. Tujitambulishe kwa majina tena.
Naitwa, jina langu lopa na wazazi, naitwa Zilpa Omari.
Okay.
Jina langu la mitandao naitwa Star Zoo.
Stars.
Star Zoo.
Star Zoo limeanzaje anzaje? Kwa nini ukaitwa Star Zoo?
Star Zoo niliita kutokana kwa sababu mimi hapa ni comedian serious.
Okay.
Natunga mwenyewe, natafuta location na direct. Ndo Star Zoo ilianzia hapo.
Ilianzia hapo. Okay, sawa. Nimekuona kwenye mitandao ya kijamii ukiwa kama kondakta, umevaa yale mavazi ya kondakta, nikajiuliza da, huyu dada huyu, mbona tena afu upo comfortable kabisa, hutaki shida wala nini, au sio bwana? Nataka tufahamu kazi ya kondakta umeanza lini na nani aliyekushawishi na ilikuwaje kwaje hadi ukaamua kwamba sasa hivi ngoja nifanye kazi ya kondakta?
Ile kazi mimi nilikuwa tunaona watu wanafanya. Mimi nilikuwa nafanya shughuli zingine. Lakini siku moja nikaja huku Makumbusho huku. Nikuja kwa rafiki yangu mmoja ambaye ni dadangu wa hiari. Basi pale mtaani nilipokuwa nakaa nikaonana na mkaka mmoja hivi kwa jina naweka kwenye bracket.
Okay.
Akanambia, Zuu, wewe unaweza ukafanya kazi? Nikamwambia, kazi gani? Akanambia mimi ni conductor. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mimi naona tu watu wanafanya kazi hiyo lakini sijai kufanya kazi hiyo. Akanambia sawa, basi wewe tenga muda wako, siku ukiwa na nafasi niambie. Kwa hiyo nikamwambia kama siku ngapi? Akaniambia siku yoyote tu. Alikuwa na Rosa, gari moja ya Rosa. Na
Sawa. Wakati anakwambia hapo, wakati huo wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
mimi nilikuwa nafanya kazi supermarket.
Supermarket. Ulikuwa kama mhudumu au?
Pale nilikuwa kama meneja.
Ulikuwa kama manager? Okay.
Nilikuwa nasimamia.
Okay, sawa. Anakuelekeza. Kwa hiyo uliacha kazi ya supermarket kama manager afu ukaingia kazi nyingine, au baada hapo ulikuwa tayari upo likizo? Ilikuwa
Ilikuwa ni kipindi cha corona. Kwa hiyo mambo pale yakayumba. Ikabidi kwanza nitulie nyumbani.
kipindi cha corona nadhani kuna baadhi ya watu walianza kufanya kazi ambazo sio zao. Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa napenda, mimi napenda sana kazi za magari.
Toka utotoni.
Hapana, lakini toka utotoni napenda sanaa.
Okay, sawa, kabla hatujafika mbali, tunataka tufahamu Star Zuu ni mtoto wa ngapi kwenye familia ya watu wangapi?
Mimi ni binti wa Omari, binti wa kwanza, binti yake wa kwanza. Tuko watoto watano. Wengine Mwenyezi Mungu.
Okay. Watu watano, watu wanne?
Tuko watano, wengine tulikuwa kama saba.
Okay, wamebaki watano. Okay, sawa. Tuanze safari ya Zuu ya ukondakta.
Kazi yangu ya ukondakta ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Niliamka nikampigia simu. Nikamwambia natakiwa kuja saa ngapi? Akaniambia mida ya saa 6 njoo pale Mwananyamala A. Nikamwambia sawa. Kweli mida ya saa 6 ilipofika mimi nikaenda nikaonana naye. Akamwambia wewe utakaa kwanza hapo kwenye gari. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka wote. Nikamwambia sawa. Ilikuwa 2020.
Mwezi wa ngapi kama utakuwa unakumbuka?
Ilikuwa ni mwezi wa 5 na kitu kama hicho. Baada ya hapo nikaa nazunguka naye, jioni ananipa 2000. Naangalia tu jinsi anavyofanya kazi. Kazi ikiwa nzuri anakupa 5000, unazunguka naye tu. Siku nyingine ananiambia wahi hata asubuhi, na wahi asubuhi kama saa 3 hivi naenda nazunguka naye mpaka saa 4. Saa zingine ananipa 3000 buku. Unajua unapotafuta utakiwa ukate tamaa. Baada ya hapo akanambia nianze kukaa mlangoni. Mimi nilikuwa nazuza naye tu nakaa kwenye kiti.
Kama abiria.
Kama abiria. Anunua chakula tunakula mpaka jioni. Ambia leo kazi haijakuwa nzuri, naambia sawa haina shida. Anipa 2000.
Okay, sawa. Ambaye alikuwa anazunguka naye yeye alikuwa ni dereva.
Yeye alikuwa ni conductor na dereva wake.
Alikuwa ni conductor. Kwa hiyo walishirikiana na dereva kwa kusupport.
Wote ni marafiki zangu. Kwa baada ya hapo akanambia unaweza kuamsha gari Jumamosi? Nikamwambia mimi Jumamosi sifanyi kazi. Akaambia unatakiwa ufanye kazi hizo. Nikamwambia mimi Jumamosi sifanyi kazi lakini nipe Jumapili. Kama gari inaamka Jumapili, nipe Jumapili. Akanambia sawa, kwa sababu na ile gari ilikuwa pia inaamka na Jumapili, saa zingine haiamki. Kwa hiyo kama kuna mtu wa kuamsha, anaamsha. Kwa siku hiyo ikawa ndo mara yangu ya kwanza kufanya kazi kwenye Rosi.
Kusimama mlangoni.
Kusimama mlangoni. Kiukweli nashukuru Mungu. Kichwa changu
Tunataka tufahamu zile moment zile kwa first time umeingia mlangoni sasa. Na kwa sababu makondakta nyinyi mwenyewe mnajua maneno yenu bwana, maneno yani fulani fulani hivi.
Inategemea na konda jinsi alivyo. Lakini abiria akikuuzi sana unaona hapa kidogo na yeye kidogo unatakiwa mjibu, lakini ile kazi haihitaji hasira. The first nasimama mlangoni kila mtu alinishangaa. Utaweza kufanya hiyo kazi? Hiyo kazi ngumu sana. Utaweza kupigizana kelele na abiria?
Okay.
Nikamwambia jinsi unavyokea abiria yako ndio jinsi utakavyoendana nao. Kwa ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa mimi nilikuwa nafanya kazi siku ya Jumapili.
Jumapili.
Kuanzia saa 11 mpaka saa 3 gari ishapaki tushamaliza. Kwa walikuwa wananipa tu siku za weekend. Kawaza nitapataje gari na mimi? Yaani inabidi niwe mara kwa mara naonekana sana barabarani ili unajua mtu anapokuona ndivyo anavyozidi kuvutiwa na wewe na kukupa kazi.
Kumbe ndio inavyokuwa. Siku zote nakwambia utakula pale ambapo unafanya kazi.
Utakula pale ambapo unakuwa unafanya kazi. Kwa maisha ya ukonda yalianzia hapo. Na kumbuka siku moja kuna dereva alinipigia simu. The first namweka kwenye bracket.
Ndo alinikabidhi gari kuwa kondakta wa maisha.
Kwa conductor.
Kuwa kondakta sasa wa maisha.
Okay. Ilikuwa ni gari mpya au?
Ilikuwa ni gari mpya, gari zetu hizi ambazo zinajulikana.
Inamaanisha ni gari mpya kwa maana kwamba alishapa dereva alikuwa naye ni mpya, ni kwenye hiyo gari ni mpya au?
Hapana. Dereva alikuwa ni wa kitambo na anafanya kazi pia.
Okay.
Alikuwa ni gari yake.
Oh. Okay.
Akaambia nakuona kwenye gari, nikamwambia mimi ni konda, natafuta pia gari ya kudumu nayo.
Okay.
Akanambia sawa. Kwa hiyo hapo ndo akanikabidhi. Akaambia sasa utakuwa mkoba wangu. Nikamwambia sawa. Kikubwa Zuu tunachotakiwa ni kufanya kazi. Kazi muhimu, fanya kazi upate hela. Timiza hela bosi, timiza hela mafuta, timiza na posho. Na posho yetu. Kwa sababu unaambiwa unapotafuta sana juani lazima jioni uje ulie kivulini.
Kwenye maziwa nini? Bwana mpenzi mtazamaji, tupo leo na Star Zuu, anaitwa Star Zuu ni kondakta wa daladala kutoka Makumbusho. Sijui Makumbusho wapi?
Makumbusho stesheni.
Makumbusho Station. Nyinyi ambaye huwa mna mara nyingi mnapanda sana ruti hiyo, Makumbusho Station, nadhani mnamfahamu bwana dada yetu, anafanya kazi ya ukondakta. Utajiuliza alianza vipi ndio hivi ambavyo ameweza kuzungumza. Umesema kwamba for first time unajifunza, unaenda kupewa buku 2000, 3000. Vipi ilikuwa iko wakati maini?
Sometime unakukatisha, sometime kabisa unaweza usiondoke na hela kabisa.
Okay.
Umeamka ile saa 1, umekula, umekunywa maji, umefanya kila kitu. Anakupa hela. Lakini jioni leo Zuu mambo sio mazuri kabisa. Kwa hiyo unasema da, nimeamka, lakini unajipa matumaini kwamba Mungu kesho pia nitapata. Ndio inavyokuwa. Unapojifunza lazima uwe na moyo. Unapotaka kujifunza kitu kujua. Kwa sababu ukiwa umepata alafu ukitegemea kama kesho tena utapata, kumbe kesho unakosa. Kama una roho ya kukata tamaa mapema mapema, hauwezi kufanikiwa kitu ambacho unakihitaji.
Okay, sawa. Umeanza sasa kuwa conductor rasmi kwenye gari ambalo umepewa na dereva unaye tayari pia. Vipi changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo kwa mara ya kwanza kabisa kwa sababu
Ni kuonyesha uaminifu tu, jinsi gani unavyofanya kazi.
okay.
Siku ya kwanza kuita abiria nilikuwa nasikia aibu.
Ukasikia hivi.
Unajua siku ya kazi abiria ni wengi, alafu watu ni wengi, alafu magari ni mengi, kwa hiyo pale kila mtu anakuona.
Jumatatu hiyo.
Jumatatu hiyo Blue Monday tunaitaga.
Watu wanaenda kazini.
Siku ya kazi, siku ya mavuno.
Siku ya mavuno. Mnaitaga siku ya mavuno.
Ni siku ya kazi. Unaweza kukuta Jumatatu ikawa imechangamka sana. Abiria akatoka kwa wingi. Lakini unaweza ukute Jumatatu nyingine ni ya simple, iko kawaida. Lakini siku hiyo ya ilikuwa siku ya mavuno kwangu.
For first time umeingia kwenye gari.
First time siku ya Jumatatu nimevaa gwanda zangu pale, suti nyekundu zile, niko smart.
Ilikuwa mpya au?
Zilikuwa mpya.
Ulishona shilingi ngapi? Ulishona mwenyewe au dereva wako alikupa?
Zile kwanza zilikuwa za gari. Zilikuwa za gari, zilikuwa nzuri tu.
Kwa hiyo yote conductor anayekuja anavaa hizo hizo au lazima conductor mpya lazima anunue?
Anavaa hizo hizo. Sema mimi nilikuwa nina tabia naenda kufua.
Unaenda kufua. Okay. Kwa hiyo kabla hujapewa ukaenda kufua, kabla hujavaa.
Yani kabla sijavaa nikaambiwa hizi hapa utaamsha nazo Jumatatu. Ngaenda nikazifua, nikapiga pasi, nikapulizia unyu.
Ukapiga pasi. Unyonyi. Unaipenda kazi yako?
Naipenda kazi yangu.
Okay.
Napenda kuwa smart sana.
Okay. Okay, sawa. Nini kiliendelea baadaye?
Baada ya hapo niliita abiria. Watu wananiambia, wewe utaweza? Nikamwambia nitaweza. Watu wananiambia fanya kazi tu, usiangalie watu kwa sababu hapa mjini kila mtu ana maisha yake.
Okay.
Naambia sawa. Nikakabidhiwa ile gari. Kwenye kuchukua nauli nilikuwa nachukua nauli. Lakini
Kuita wewe 500 mia ngapi? Kipindi hicho umeanza ulikuwa nauli shilingi ngapi?
nauli kwa 400.
Ulikuwa 400.
Kwa 400 nauli. Nauli ilikuwa 400. Ile kuita stesheni Mnazi Mmoja,
Makumbusho. Vituo vya katikati ulikuwa unaruka?
Kumbusho. Kwa sababu kama tunapakia pale Mwananyamala, kama hujaenda Makumbusho, unaanza stesheni Kinondoni.
Okay.
Kinondoni stesheni, Aga Khan Beach, Mnazi Mmoja. Kwa hiyo kama unatoka stesheni ni Mwananyamala Makumbusho.
Kwa nini unaanziaga vituo vya katikati?
Kwa sababu vituo vya katikati watu wengi ndo wanashuka.
Ndio wanashuka.
Kwa hiyo unaweza ukaja mpaka Makumbusho labda na abiria 10, 9, 7. Kwa hiyo watu wengi hapa katikati wanashuka.
Na huwa mnachagua vituo vile maarufu ambavyo vina wakazi wengi hapo.
Aga Khan Beach unakuta wale wafanyakazi wengi Aga Khan Beach ile asubuhi na jioni, wengine wanashuka kuanzia hapa Mwembeni, kwa Pinda, Manyanya, studio mpaka mwisho wa kituo.
Okay, sawa. Wakati unaanza kwenye upo kazini, uliwahi pitiliza, yani uliwahi mpitiliza mteja kituo? Yani baada amekwambia bwana, unajua wale abiria wengine wageni, anakwambia bwana mimi nashukia sehemu fulani, afu kampitiliza kwa sababu ulikuwa ufahamu.
Nishawahi pitiliza abiria we.
Hebu niambie muziki wake ilikuwaje?
Na tukio ambalo sitakuja kulisahau, huyo mkaka alikuwa mgeni. Sijui yule mkaka alikuwa kabila gani yule. Makondakta da bwana. Mimi nimekuambia nishike kituo fulani unanipitisha. Nipe nauli yangu basi. Nikamwambia kaka basi samahani. Samahani ya nini? Samahani uko kanisani hapa. Wewe kazi haikufai, unatakiwa upike nyumbani. Lile tukio. Nikasema da.
Kwa nini ananiambia hivyo?
Kwa nini ananiambia hivi?
Ukiangalia ni mtu kutoka mkoani.
Ni mtu kutoka mkoani. Nikamwambia lakini hapa sio mkoani mjomba. Hapa ni Dar. Kwa hapa Dar hakuna kuchagua kazi. Ukichagua kazi utarudi nyumbani kulima. Kwa hiyo lazima upambane. Ikabidi nimpe 300. Alinipa 400 nikaingia hasara ya 300.
Unaingia saa ya tatu. Kwa hiyo ukamrudishia.
Tunarudishia. Ukiona abiria maneno yanakuwa mengi unamrudishia nauli yake tu. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendi maneno sana.
Na dereva wako alikuwa anakuambiaje muda ule? Alikuwa anakuangalia au kuna lolote alikwambia?
Angalia tu anacheka.
Anacheka. Anakuambia pambana naye.
Pambana na hali yako. Yaani akikuangalia akicheka anakuambia wewe pambana na hali yako.
Na abiria vipi muda huo?
Abiria wengine wewe kama ungekuwa unapajua usinge nani. Wengine wanatetea, wengine kwa kila mtu ana mawazo yake. Analolifikiria ndio hilo hilo unamwacha nalo.
Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo umekutana nayo.
Hiyo ndio changamoto ambayo ilitaka kunivunja moyo, lakini mwisho wa siku tulivyofika akaambia Zuu wewe fanya kazi. Achana na hao. Maneno mengine unajua unaweza ukamjibu vibaya.
Dereva wako anakuambia hivyo. Kwa dereva wako alikuwa upande wako na kutetea baada ya kazi.
Dereva hawezi kumwacha mfanyakazi wake hata kama mfanyakazi umekosea, lakini lazima atakutetea. Ataangalia likosa limeanzaje, imekuaje. Kama una makosa, kama amekutetea lakini ukifika nakwambia pale umekosea. Sio vizuri.
Ninavyokuona naona kama hauna yale maneno ya kijiweni asilimia kubwa. Vipi, hujataka kujifunza au
Hapana. Sija. Yaani maneno ambayo kwanza siyapendi.
yale maneno ya mtaani?
Maneno ya mtaani yale siyapendi.
Haya, sawa. Bado tupo na Zuu bwana, au sio bwana? Kondakta wa daladala. Yeye ni mhasibu wa fedha. Mnaitaga wahasibu wa fedha ambao mmezoea kushika pesa kutoka asubuhi hadi jioni.
Ni maneno ya
Lakini kwa vile umezoea sana kushika shilingi shilingi noti
shilingi shilingi 500, 10,000, 1,000, sisi tunashika hela yoyote ile ambayo ni halali.
Unaweza ukagundua kwa sababu kuna kipindi fulani hivi kulikuwa kuna fedha ambazo bandia. Wewe kama mtu amekuja kukupa fedha bandia, unaweza kugundua kwamba hii fedha sio yenyewe.
Unaweza ukagundua maisha nitokea.
Unaweza kugundua. Ishakutokea. Ilikuwaje kwaje?
Unajua hela halali ukikunja alafu ukaitupa chini na inapanda juu.
Inapanda juu.
Lakini hela ambayo ni feki ukiifanya hivi, kwanza ukiing'ata tu inakuwa
Ina harufu tofauti. Ina harufu tofauti.
inakatika.
Inakatika. Ah. Basi hiyo ndio najua leo.
Inakatika.
Kwa ile halali kabisa, fedha yetu halali haiwezi kukatika.
Haiwezi.
Hadi utumie nguvu.
Hadi utumie nguvu kuchana.
Okay. Kwa hivyo vyote kabla hujaanza kazi ulifundishwa?
Kwa sababu sehemu kwanza ambayo nilitoka kufanya kazi nilikuwa nashika hela sana.
Okay.
Hela si nilishika muda mrefu sana.
Okay. Kwa hiyo kwa vile ulikuwa unajua kabisa ndio ukaendelea na.
Najua kwa hiyo najua.
Okay, sawa. Dereva wako wakati upo kwenye kazi, kuna kitu gani ambacho unajua kabisa alikuelezea kuhusiana na fedha, swala zima kwamba uwe makini kutokana na watu ambao tupo nao, kwamba wateja wapo wengi wa aina tofauti tofauti. Kitu gani ambacho dereva alikuwa anakupa anakuasa mara nyingi zaidi?
Makopera.
Eh? Nini?
Makopera.
Makopela ndio nini?
Chuma ulete.
Chuma ulete. Ni hata makopela.
Si ndio makopera anachukua hela za watu.
Oh.
Ukiona mtu umuelewi, ile hela yake usichanganye na hela nyingine. Ukimwona umuelewi nafsi yako kabisa imuelewi, ile hela anayokupa usichanganye.
Yaani ukisita tu nafsi yako ikiona sasa huyu mtu
Nafsi yako tu ikisita kwamba huyu mtu huyu hafai kabisa, huyo hela unavochukua, si umeichukua. Kama mimi mtu simuelewi, hela zangu zingine naziweka kwenye mfuko, alafu nachukua ile hela yake naiweka mkono wa kushoto.
kuna kushoto. Iliwahi kutokea labda ukachukua hela ya mtu afu ukawa ukasita, baadaye ikakutokea hayo, ukawa ukajikuta baadaye huna hela.
Ishawahi kunitokea.
Ulipoteza kiasi gani?
Nilikuwa na 135,000, alafu nikasona 15,000.
Ukasema
Siona 15,000.
usione 15,000.
Yaani sijaona 15,000. Inatokeaga.
Nikajua labda anachukua zote.
Hapana, inategemea.
Anachukua hela kidogo.
Nachukua hela kidogo.
Kumbe hili swala lipo na linaendelea.
Lipo linaendelea, chuma ulete ni wengi sana.
Oh.
Kwa hiyo tu kikubwa ni kuomba Mungu kwenye kazi yako, unapoamka asubuhi ukamtanguliza tu Mungu.
Okay. Kitu gani unakifanya asubuhi kabla hujatoka nyumbani unaenda kazini?
Cha kwanza kabisa nikishuka kwenye kitanda, namshukuru Mungu kwa kuniamsha. Nashukuru tu, asante Mungu kwa kuniamsha. Nikimaliza hapo naenda kujiandaa. Kishamaliza kuvaa kila kitu nimemaliza, naomba. Naombea kazi yangu. Naomba nifanye kazi kwa weledi zaidi ya jana. Mungu abariki kazi, naombea familia yangu, naendelea na kazi.
Da, bwana, kazi na sala siku zote nakwambia mtangulize Mwenyezi Mungu kwenye kazi yako ili mambo yako yaweze kwenda vizuri. Dada yetu hapa ndio hicho ambacho huwa anakifanya asubuhi anapoamka. Vipi? Zuu ameolewa? Na kama ameolewa vipi changamoto za mme?
Mimi bado sijaolewa.
Kwa nini?
Bado ujue bwana, ndoa inahitaji uache mambo mengi sana. Usiingie tu ile mradi kufaidisha watu. Cha msingi tu je, uko tayari kuwa na mwenza? Unapoingia kwenye ndoa, umeacha mambo ya nyuma, mambo ya ujana, umeacha mambo mengi, au ndio ile unaingia kwa sababu fulani kaolewa au kwa sababu ya tamaa. Ukifanya kitu kwa tamaa kinakuja kukuumbua. Kinakuja kukuumbua.
Uliwahi pata mchumba labda kutokana na kazi yako ambayo unaifanya akwambia mimi nafurahia sana kazi yako, sitakwambia kwamba uache kazi?
Wapo. Wapo wengi. Lakini huwezi kujua mtu anakuja kwa nia gani. Huwezi kujua huyo mtu bwana anakuja kwa nia gani.
Je, amekuja amenitamani, amenipenda ili tuoane au, lakini kutongozwa, natongozwa kawaida. Kawaida sana. Naweza kutabia na kuomba namba, lakini sio mtu wa kutoa namba zangu, kwa sababu najua ukichanganya kazi na mapenzi haviendi kabisa. Sasa unaweza kukuta huyu hapa ndo mpenzi wangu, huwezi kumchukulia nauli.
Kumbe ile tena. Wewe unachoogopa kumchukulia nauli uko.
Ndio maana unakuta watu wengi hawafanyi kazi na wenza wao ofisi moja. Kwa sababu wivu pia wa mapenzi, labda anapiga story na mfanyakazi mwenzie, wewe ukawaza vitu vingine. Kwa sababu mimi nacheka na watu wengi sana, naongea na watu wengi, lazima nikee abiria wangu, maana abiria tunaowapakiza ndio wale wale siku zote. Kwa hiyo lazima urespect kazi yako kwanza. Kwa hiyo eti nimesimama na wewe afu mpenzi wangu anakuja, atahisi vingine tena yule pale.
Kwa hiyo unatamani kama utaingia kwenye ndoa unatamani uache kazi ya ukonda?
Kazi ya kona sijafikiria kuacha.
Kama unaingia kwenye ndoa unatakiwa uache kazi ya ukonda?
Sitaacha.
Sasa itakuwaje kama umesema kabisa unaogopa kuingia kwenye ndoa wakati upo ukiwa unafanya
Sita. Kuingia kwenye ndoa unaingia, lakini lazima yule ambaye unaingia naye kwenye ndoa, je, hiyo kazi yako ameipenda? Mimi nafanya kazi 1 2 3, mimi ni konda wa daladala. Utanipenda mimi na kazi yangu, sio unipende mimi tu, kwa sababu umenikuta mimi nafanya kazi. Kwa sababu ni kazi ambayo naipenda, inapatia hela.
na unatatua shida?
Na natatua shida, inafumba mambo mengi.
Okay, sawa. Vipi familia yako baada ya kusikia kwamba umeanza kufanya kazi ya daladala walilipokeaje?
Siku moja nakumbuka nilimwambia babu yangu, babu, mimi nimepata kazi. Nimepata kazi ya ukonda. Babu yangu alicheka tu. Akacheka. Akanambia acha kunitania. Nikamwambia babu, mimi kweli nimepata kazi ya ukondakta, mimi daladala. Akanambia sawa, kama unaiweza wewe fanya kazi.
Babu alikuwa ni mtu wa mjini, labda kusema labda anafahamu umuhimu wa maisha au ni mtu wa mkoani?
Babu yangu ni mtu wa hapa hapa, amejenga hapa hapa.
Zuu mwenyewe ni mzaliwa hapa.
Hapana.
Ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa baba Msambaa, mama Mpare.
Okay. Baba Msambaa?
Mama Mpare.
Okay. Da, I say. Okay, sawa. Zuu anatarajia kuolewa lini?
Kwa sasa bado natafuta hela.
Jimbo lipo wazi.
Hapana. Na mchumba. Na mchumba jamani.
Kwa hiyo waelewe kabisa kwamba jamani, yule conductor wa daladala hana mambo mengine.
Na mchumba nampenda sana. Nampenda sana.
Yeye mwenyewe anafahamu kabisa.
Anafahamu. Anafahamu. Anafahamu sana sana. Na kazi yangu anaipenda sana sana.
Na huwa anakupa kitu gani ambacho kinaongezeka kwenye kazi yako? Labda akikwambia maneno fulani, hamasa ya kazi inaongezeka.
Ananipa moyo. Pa moyo, ishi kwenye malengo yako. Ishi kwenye ndoto zako, timiza malengo yako. Tangulize Mungu. Omba sana, nenda kanisani sana, sali sana, maana dunia yenyewe ishaisha.
Dunia ishaisha. Unasema kwa nini unasema hivyo?
Mambo ni mengi ya sasa hivi. Mambo ni mengi. Kwa hiyo na kikubwa tu ni kuishi kwenye ndoto zako tu, ninachoamini.
Zuu afanye kazi Jumamosi.
Mimi sifanyi kazi Jumamosi na Jumapili.
Kwa nini ufanye kazi Jumamosi na Jumapili?
Mimi ni Mkristo.
Unaenda kanisani?
Naenda kanisani.
Oh, kwa hizo siku zingine ambazo ufanye kazi unaenda kanisani.
Mimi naenda Jumamosi. Jumapili napumzika.
Da, I say. Bwana mpenzi mtazamaji, uliwahi kutamani kufanya kazi fulani lakini Kuna baadhi ya watu walikuwa wanakukatisha sana tamaa kutokana na aina yenyewe ya kazi. Tupo na dada Zuu hapa ambaye yeye ni kondakta wa daladala. Alikuwa anatamani sana kufanya kazi ya magari, akaja kupata kuwa kondakta wa daladala. Anacheza na pesa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mnajiitaga fulani jina fulani fulani hivi makondakta kwamba nyinyi ndo wenye pesa wenyewe.
Sisi matajiri.
Matajiri.
Kwa sababu tajiri unachezea hela kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Unanukia pesa.
Unanukia pesa tu.
Uliwahi fika mahali ukatamani kuwa na pesa kama hizo ambazo unazishika?
Sio nyingi sana. Unafanya kazi wiki nzima, lazima upate hela.
Mungu akibless.
Mungu akibless mambo yanaenda.
Okay, sawa.